Vipi tena bosi? Mbona pekupeku? Mzima.
Wapuzi, hamwezi kunizidi mimi kete hata siku moja. Sasa basi, atakufa mmoja baada ya mwingine ili tukose wote.
Kisai, unataka nini tena? Dokumenti sishakupatia.
Acha maneno mengi wewe Nora. Unajifanya mastermind eh? Sasa umekwisha.
My brother Kisai, uko naamua kuua leo, okay? Basi niue mimi, kwa sababu kwanza sina muda mrefu wa kuishi katika hii dunia yenu iliyojaa udhalimu, lakini pili, hata ukiniua leo nitakufa kama shujaa niliyepambana upande wa haki. So kill me.
Ai jamani, nisamehe jamani, sirudi tena.
Wewe naye tulia hapa, kashaondoka.
Kweli?
Ndiyo, kumbe kaoga eh.
We kuweza.
Ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba.
Fabio, tunaenda wapi?
Njera, nenda kwanza mafichoni, afu tuangalie jinsi gani tunamkimbia UGV. Tuondoke.
Vipi? Mbona nimesikia milio ya risasi?
Ni kweli kabisa anti. Yaani masikio yako hajakudanganya. Ulichokisikia ni hicho hicho, uko sahihi.
Nini kinaendelea humu ndani? KP, upo sawa? Nora, nini shida?
Anti, tulia kwanza. Kaa chini ndio tutakuelezea kila kitu.
Mimi nawezaje kukaa chini? Naona kabisa ishara mbaya humu ndani. Hebu niambie, imekuwaje hiyo risasi?
Sasa wewe Kasongo, unawezaje kutulinda humu ndani ikiwa wewe mwenyewe mwoga kiasi hicho?
Mimi naweza kuwalinda kwa vitu vidogo vidogo kama panya, paka, mende, mbwa na kuku. Lakini hata siku moja ushawahi kusikia mimi niambia naweza kuwalinda na mtu mwenye bunduki?
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Ehe, wewe Firauni sasa ndio wewe mwenye wewe bunduki. Ujue bunduki haina huruma wewe. Na ndio maana hata wahenga waliitungia nyimbo.
Nyimbo gani?
Konko liko mlango wa chuma ukiufungua hauna huruma.
Jamani, niambieni kinachoendelea. Sitaki mnizungushe zungushe kama mtoto mdogo.
Mama, subiri kwanza, tutakwambia.
Ingekuwa wewe ungeweza kutulia Nora. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Matukio mfululizo yananiandama. Baba wa familia hayupo. Inapaswa nisimame kama baba. Wewe kuweza?
Anti, basi mimi nitakueleza kila kitu.
Ah, niambie.
Anti, hiyo milio ya risasi uliyoisikia ni mwanao Kisevu alikuwa anataka kumuua ndugu yake.
What?
Anti.
Vera, nisamehe kwa kukuingiza kwenye matatizo.
Ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo
Matatizo gani? Mimi mwenyewe ndo napenda.
zote.
Unapenda?
Siku hizi kwetu
Mimi napenda wewe.
Napenda kuwa karibu na wewe muda wote. Inanifanya hata kwenye hatari nijihisi niko salama.
Lakini ninaumia sana.
Kwa nini kipenzi?
Vera, tulipaswa tufurahie mapenzi yetu kwa uhuru na sio mafichoni kama hivi.
Kuna nyimbo inaimba hivi: nafurahi kwa nawe, hivyo nataka uelewe, kwa mapenzi ni ya wawili. Nafurahi kwa nawe, ilo napasa uelewe, kwa mapenzi ni ya wawili. Unaona, mtu aliyeimba hiyo nyimbo alimaanisha kwamba katika ulimwengu wa mapenzi wanaohitajika ni watu hao wawili na sio wengine.
Ndio maana nakupenda Vera wangu.
Mimi pia nakupenda mno babu wangu.
E bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo vipi?
Leo tuna habari njema kutoka kwa Chris Bando Mzobe Kitonga.
Kama unajua anatumia line ya Halotel, mtafute bwana kuunganisha GB za kutosha kwa bei nafuu mno.
Just imagine GB 15 unazipata kwa shilingi 13,000 tu, na sio hivyo, kuna vifurushi vingi vya bei nzuri na nafuu zaidi ya hivyo. Sasa namna ya kumpata Chris Bando Mzobe Kitonga, mtafute kwenye mawasiliano
Mtafute kwa namba 0615 75 43 03
au 0785 73 63 61.
au 0717 04 80 48.
Wewe kuna namba yake nyingine ambayo ni 0766 58 65 27. Sisi kwa pamoja tunamwamini Chris Bando.
Usiwe na wasiwasi ukitaka kufanya naye kazi, unamtumia pesa then anakuunganisha bando kwa uhakika kabisa yani.
Chris Bando, bei Kitonga.
Chris Bando, bei Kitonga.
Ila hili tukio la leo aisee, nitasimulia mpaka vituko vyangu.
Alafu ujue sisi tunapiga umbea hapa, hatujui wenzetu uko ndani wana hali gani, na Kisai ametoka huko huko na marisasi yake.
Kwa kweli, hebu nenda kachungulie ndani kama kuko shwari, alafu urudi tuendelee kupiga umbea.
Ndio kazi unayoiweza.
Kwani mimi peke yangu? Wewe mwenyewe si mbea pia?
Akamza. Mama, kunywa maji kidogo.
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala.
Vipi anti, unajisikiaje sasa hivi?
Kichwa tu ndo nakisikia kinaniuma.
Siku hizi kwetu
Pole.
Shapoa.
imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja.
Mole, nenda katuletee painkiller.
Abe mama. Ah, sawa.
Kisai, il est la source des problèmes. Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille.
Pole sana anti.
Oh, la vérité se cache, ukweli umejificha. Mon amour m'abandonné sans savoir c'est quoi les problèmes. Oh.
Baby, unaisikia lakini
Basi ngoja nikuchukue maji.
ni hatari.
Ni hatari lakini sina namna Vera.
No baby, huyo jivi anaweza akakuona huko akakukamata. Alafu mimi nitaishije bila wewe Pablo?
Vera, unaweza ukaishi bila mimi lakini huwezi kuishi bila maji.
Da.
Acha nikakufuatie.
Pablo, kuwa makini.
Usijali kipenzi.
Anti, acha mimi nikwambie ukweli wote wa mambo.
Ongea na kusikia.
Yaani
Jamani, KP akapumzike.
KP, uko sawa?
Nipo sawa mama, nipo sawa.
Ni kweli. Ni bora tuende akapumzike kwanza.
Basi ngoja mimi nipeleke.
Taratibu mama.
Sawa.
Mama,
Abe.
nakuomba sana usimwambie mama ukweli wa mambo, kwa sababu mpaka muda tunavyozungumza mama ana mambo mengi sana anayomsibu, hivyo mkimwongezea mzigo anaweza akafa kwa presha.
Sawa, tutajitahidi.
Wewe sina mashaka na wewe, Naomba umfikishie ujumbe huu binamu Zebu, kwa sababu yeye huwa ni mtu wa kuropoka sana.
Sawa babe, ngoja niwahi kumkataza.
Sawa.
Anti, mimi naona nakupindisha pindisha maelezo. Sasa acha mimi nikunyoshe maneno. Mtoto wako huyo Kisai ndio chanzo cha yote yanayoendelea. Yeye ndio chanzo cha mzee Kuno kupotea. Yeye ndio chanzo cha KP kuumwa. Na yeye ndio chanzo cha Kita kuchomwa kisu, na yeye ndio jizi linataka kampuni kiuzurumishi. Na yeye ndio chanzo cha KP kupotea kipindi kile kama
Zebu!
Nini? Acha nimwambie ukweli. Sasa hapo tunamficha nini tena jamani?
Zebu, inatosha.
Ndio anti, na hapo bado sijakwambia kuwa na mpango wa kumuua ndugu yake KP. Na mpango wake unaenda kutimia kwa sababu KP yuko na sumu mwilini ambayo
Zebu!
Mimi na wewe. Alafu anti alikuwa na chiti na Keta.
Ona sasa.
Nione nini? Sasa unanizolea kitu gani? Mimi nilikuwa namwambia ukweli anti ili ajue kabisa kwamba mtoto lake ni kijambazi.
Tafadhali jamani, naomba mniambie hii ni ndoto au? Maana haya mambo ni mazito, nashindwa kuyabeba katika moyo wangu.
Tulia mama, vuta pumzi, kila kitu kitakuwa sawa. Usitoshe akili yako kwa kufikiria zaidi.
Anti, acha mimi nikwambie ukweli. Hii sio ndoto. Haya unayoyaona hapa yanatokea kwenye maisha yako ya kweli kabisa. Tena yanatokea hapa hapa ndani. Mimi hapo unaniona mbele yako ni Zebu na huyu hapo pembeni yako ni Nora. Yaani kwa kifupi, litoto lako lina roho mbaya, ni lijambazi, litapeli, tena na limendi kinoma noma.
Zebu.
Nini? Acha niongee Nora. Na tutaficha ficha mambo mpaka lini? Mama, tena nilisahau. Litoto lako ni libakaji na pia linachepuka likiwa ndani ya ndoa.
Mama, mama.
Hey! Wewe ni nani? Jitokeze mpuzi mkubwa, jitokeze tupambane. Jitokeze jivi mpumbavu.
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja. KP, il cherchait la paix, mais Nakisai, il est la source des problèmes. Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, oh, la vérité se cache, ukweli umejificha. Mon amour m'abandonné sans savoir c'est quoi les problèmes. Oh, oh. Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu, Albastini, Albastini ni mashindano.